Ibra alitoka juu ya vitu mbili, alitoka juu ya Kairo na alitoka pia juu ya finances. Sasa ilifika mahali expenses zikaanza kwenda juu. Hiyo story ya garage, tukaanza kufanya refunds za magari.
Yeah.
I think kwanza mimi hizo zilinidrain vibaya sana juu at any time refunds zikifanywa kwa ofisi, mi ndio nilikuwa najipata
Oh, so msee analeta gari, alinunua kutoka kwenyu?
tulikuwa na some few, unajua ni biashara, huwezi kosa. So hizo ma refunds na nini. So I think aliangalia hivi akaona aonikai biashara ni viable. Then pia tulikuwa amefika point tumeanza kushindwa ku control Kairo.
Oh.
Kuna point ulifika, I think
Unamaanisha nini? Mlishindwa kumcontrol?
Kairo alikuwa anaamka hata 1 AM anapost tu kitu random kwa page. Unajua, like si tuko hapa tunajaribu kufanya vitu corporate, yeye amepost vitu zingine unashangaa. So unapata tuko 2 AM tuko kwa WhatsApp tuna argue, I get complaints za clients. I think tushaianikwa Instagram at some point.
Yeah. Hii bado.
Yeye ndiye alianikwa.
Yeah.
Alianikwa. So mi kazi yangu ilikuwa tu kuzima moto every time.
Alikuwa ameandikwa juu nini?
Hii story tu, client amelipa, wewe umezima simu na umepotea. I get some billionaire guy came to the office, paid for a unit, then Kairo akamzimia simu. Ai, nduru hiyo ni moja, sijui, issues tu man.
Oh.
Basi mimi vile nilikuwa nachukulia juu bado nilikuwa naangalia the bigger picture, nilikuwa naona like huyu ni kijana mdogo. So with time,
Yeah, atalearn.
Acha apepe.
yeah, pepe.
Yeah. Yeah.
Na pia hiyo story ingine, like kosa kuja kwa ofisi, hiyo pia ni kitu ingine haikuwa poa. So side ingine ya finances, alifanya tukajenga this whole company mazee na yeye.
Oh, okay.
Waget? Hiyo ni kitu moja mi regret. Na before EBK ianguke, hata nilikuwa nimeanza kuchange a few things juu ya hiyo. Ni notice Kairo had a lot of power over sisi wote kwa ofisi.
Yeah.
Hiyo jina hiyo, waget? Juu alikujanga akatuuliza kaa akifanya interviews aseme kampuni ni yake, kaa tuko na issue.
Yeah, because ni jina yake.
Hey, tukamuuliza bro, si hatutaki kuonekana, we sema kenye utasema.
Yeah.
So he did a lot of interviews in 2020, hiyo time ya COVID. Hey, mob akisema, hey, you know, I own, I own, I own. Oh, you know that story.
Yes.
I started when I was 18, nini, nini, nini. Yeah, so kampuni ilikuwa imeanza kublow.
Started from the bottom, now I'm here.